جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى.
Salatullahi wa salamuhu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa muawana wake na taufiki yake kutuwafikia tena kujumuika na kuingiwa na mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani, tukimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mwezi kama huu mtukufu atuondolee hali ambayo kwamba iliyotubabaisha. Mola Subhanahu wa Ta'ala awarahamu wazee wetu waliotangulia, mashehe zetu, walimu zetu, wakubwa zetu kwa wadogo, na wazee wetu Mola Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi, awape afia, hasa sahibul maqam Al-Habib Said Hussein Badawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afia katika hali kama hii, na wote waliotangulia Mwenyezi Mungu awarahamu. Tukiwa kwenye kipindi cha maudhui, hadithi ambayo kwamba iko mbele yetu ni hadithi ambayo kwamba iliyokuwa kwenye zitabu za wanazuoni mashuhuri wa hadithi, wakiwemo wa kwanza kabisa Al-Imamu Al-Bukhari rahimahullah, Al-Imamu Muslim rahimahullah, Al-Imam Abu Daud na Al-Imam Ibn Majah, na vile vile Al-Imam An-Nasai na wengineo. Katika zitabu zitoto hadithi ambayo kwamba ni mashuhuri kwenye zuo zetu za Afrika ya Mashariki, haswa kwenye kitabu cha Al-Imamu An-Nawawi kinachotumika sana katika madaris, na ni hadithi ya kwanza kabisa kwenye kitabu kama hicho, kitabu cha Arbain an-Nawawi, hadithi ambayo kwamba ina misingi mikubwa kabisa katika dini, katika ibada tuzikelezazo. Hadithi yenyewe imepokewa na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika nasi, an amiri al-mu'minina Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa amiri al-mu'minin. Hii na ili la amiri al-mu'minin katika makhalifa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam waliofuatia baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa kwanza kabisa katika makhalifa wa Uislamu kuankuliwa ina kama hili alikuwa ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na riwaya ziko namna mbili. Kuna kauli kwamba baadhi ya masahaba ndio ambao kwamba waliomwankua kwa aina kama hili, na kuna kauli kwamba yeye mwenyewe miongoni mwa hutuba zake safari moja aliwaambia watu kwamba ayuhan nas antumul mu'minuna wa ana amirukum. Ikawa imenasibu sahaba mtukufu kama huyu kuankuliwa amirul mu'minin. Na kunia la Abi Hafsin alipewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni kunia ambao kwamba ilionasibiana na tabia yake na hali yake na namna yake alivyokuwa huko, kwa sababu alhafsu lughatan alasadu, kilugha alhafsu ni simba, na simba bila shaka ajulikana kwamba ni mnyama gani, na wakati anaposhabihishwa simba na mwanadamu kwajulikana kwamba kuna alaka gani, kuna mafungamano gani ambayo kwamba huyu simba alaikishwe pamoja na mwanadamu. Simba huonekana namna gani riziki yake anavyoitafuta kwa ushujaa na ushupavu mkubwa kufikia malengo yake anayoyataka.
Hata kama mnyama ni mkubwa kiwango gani, mnyama kimo chake kiko sampuli gani, lakini kwa kuwa malengo yake ni kwamba apate riziki yake, basi yako tayari kutoka kupambana kupona mpaka awe ni mwenye kudiriki riziki yake. Kwa hiyo kunia kama hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kumpa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yalikuwa ni pala pake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama pia vile vile alimpa lakabu sahaba kama huyu la Al-Faruq, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, lianna Allah farraka bihi baina al-haqqi wal-batil wa ayyada bihi da'wata as-sadiq al-masduqi, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala alipambanua kupitia Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu baina ya haki na batil. Na huyu sahaba alisilimu kwa dua ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwaka wa 6 na kauli nyingine mwaka wa 5 toka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupewa unabii. Na ni sahaba ambao kwamba kwa umri na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni mdogo kwa miaka 13. Na sahaba kama huyu kusilimu kwake kupitia dua ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama bila shaka kulileta iza kubwa katika Uislamu. Ile dua ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aloiomba kwa kumwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma a'izza al-islama bi ahabbi ar-rajulaini ilaika, e Mola utilie nguvu Uislamu kwa wapendezao zaidi wa watu wawili kwako wewe. Kwanza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja bi Umar ibn al-Khattab na wa pili bi Amr ibn Hisham ambao kwamba ni Abu Jahal. Lakini dua kulingana na kadha ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na tabia za mabwana wawili hawa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab na Amr ibn Hisham ambao kwamba ni Abu Jahal, ikawa tabia ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu hata wakati wa ujahilia ulikuwa ni tofauti kabisa na huyu mwenzake ambao kwamba ni Amr ibn Hisham Abu Jahal, kwa kulingana na watu ambao kwamba walioishi nao. Kwa hiyo dua ikamnasibu Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na masahaba nao kwa furaha yao kubwa kabisa kwa kuona hali imebadilika katika maisha yao, ikawa wao wenyewe unena mazilna a'izzatan mundu aslama Umar, kwamba hatukuwata sisi kuwa ni wenye kupata ushindi, hatukuwata kuwa ni wenye kuwa na nguvu toka aliposilimu Sayyiduna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Ni sahaba ambao kwamba Uislamu wake ulitia fora kabisa katika Uislamu, Uislamu wake uliweza kuuinua Uislamu. Sayyiduna Suhaib ar-Rumi radhiyallahu anhu aeleza, lamma aslama Umaru, pindi aliposilimu Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, jalasna haula al-Kaaba, twaliketi sisi haula albayt, yani pambizoni mwa al-Kaaba, pambizoni mwa albayt al-Kaaba twaliketi sisi, na twalikuwa sisi hapo zamani hatuwezi kuketi pambizoni mwa al-Kaaba. Na isitoshe watahallaqna, na twalifanya halaka yetu pambizoni mwa al-Kaaba, kwa maana twalihalaka zikundi kama sura wanafunzi wanavyofanya zikundi, wakawa wao wamejumuika mbele ya shekhe wao au mbele ya mtu ambao kwamba anapokea elimu kutoka kwake yeye au nasaha. Basi ndio vile vile masahaba baada ya kusilimu Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu waliweza kupata fursa ya kufanya halaka yao, jumuiko lao kwenye Al-Kaaba. Vile vile akaeleza Sayyiduna Suhaib ar-Rumi radhiyallahu anhu, watufna, na twalitufu. Yalikuwa sisi kabla ya hapo hatuwezi kutufu, lakini aliposilimu Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ushindi na nguvu aliopa Uislamu na utisho, twaliweza kupata fursa pia ya kuweza kutufu kwenye Al-Kaaba. Na vile vile wantasafna mimman ghaladha alaina, twalichukua kisasi kwa wale ambao kwamba waliotufanyia ugumu, wale waliotuonea, wale ambao kwamba waliotusukuma, wale ambao kwamba waliotuemeza kwa udhalilifu na uonevu. Tulipata fursa ya kuweza kutukua visasi zetu wakati kama hono. Kwa ni sahaba ambao kwamba daraja yake yalikuwa kubwa kabisa ndani ya Uislamu, na Uislamu ukainuka kupatikana kusilimu bwana mtukufu kama huyu. Ukali tulioeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimpa kunya ya Abu Hafs Na tukaeleza Hafs ni kwamba ni simba, na tukaeleza simba namna alivyo. Ukali kama huu ufahamike kwa shababu wetu wa Kiislamu, si kuchukua kitu au kuchukua maamuzi au kuchukua dini kwa hamasa ya kuharibu, hamasa ya kudhulumu, hamasa ya kuwaonea sio kwa Waislamu kwa kisingizio kwamba kuna sahaba mfano wa Sayyidina Umar, kuna sahaba mfano wa fulani na fulani, ambao kwamba hawa historia yaeleza ushupavu wao. Ushupavu waliokuwa nao ni ghera kubwa waliokuwa nao ya dini, sio uharibifu wa mali wala kutawanya damu za watu bure. Ukisoma historia utaona tofauti ya ushujaa wao, tofauti ya ghera waliokuwa nao na ghera ambao kwamba leo waona kwamba vijana wameingia kwenye hamasa na wakafanya yasofanywa. Ukimhesabu mtu katika mizani yake ya matendo yake ya dini utaona kwamba hakufanya kitu, lakini ukihesabu kwamba kutumia jina ya dini kuharibu, alioyaharibu ni mengi, alipopaharibu ni pengi, alowaharibu ni wengi. Lakini ukiona sahaba kama huyu radhiallahu anhu utaona kwamba ule ukali aliokuweko nao ni ukali uliokubalika, bali ulikuwa ni wa kuipa iza Uislamu na kuipa Uislamu utukufu wake utakikanwao. Ndio ukichukua mizani kama hii uone tofauti ya ukali kama uno aliokuwa nayo katika manakibi yake. Safari moja katika uhai wake aliwahi kuingia kwake amili wake, mfanyikazi wake ambaye kwamba amemwakilisha huyu aweze kusimamia raia. Sasa huyu amekuja kwa amiri mtukufu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Mwida akiingia nyumbani kwake akampata Sayyidina Umar amelala chali na tumboni mwake zijana uteza. Basi yule bwana lile yambo akalitukia, lile yambo akalikanusha kwa moyo wake, lile yambo akalipinga, akaona kana kwamba ni yambo ambalo kwamba haliwezi kunasibiana na cheo cha amiri, kwamba amiri yeye yuko chini melala na zijana wako juu ya matumbo yake, juu ya tumbo lake umtezea. Akaona bila shaka ni yambo kana kwamba ni yambo la kuvundiwa heshima. Lakini Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipolijua hili kwa huyu bwana, akamuuliza, kaifa anta ma ahlika, wewe na watu wako, wewe na mke wako, watu wako wa nyumbani huwa katika hali gani? Ule bwana akaona ni sifa, akaeleza, idha dakhaltu alaihim sakata natiku, mimi nikiingia kwa watu wangu basi kula anenao basi unyamaa kwa ushujaa wangu na ubepari wangu na ukali wangu, kula alo nyumbani unyamaa. Basi Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, i'tazil anna, tuepuke sisi, tutenge sisi. Fa innaka la tarfuqu bi ahlika wa waladika fa kaifa tarfuqu bi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuepuke, tuondoke, tuondoke kabisa. Ikiwa wewe huwezi kuwafanyia upoe mkeo, huwezi kumfanyia upoe vijana zako, basi vipi wewe ni kiongozi ambao kwamba nayokutegemea, nimekupa kazi ya kusimamia umma, vipi utawahurumia umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ikawa bila shaka hakuna namna ya ukali sampuli hii ya kuweza mtu kuonesha kwamba yeye ni shupavu akavuka mipaka, kwamba ukali akaona kusudia kwamba dini ni ukakamavu, dini kwamba ni uzito na ugumu, akawabana mpaka watu wake. Kwa hivyo hapa mizani imeonesha ukali aliyokuweko nayo na daraja yake Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ilikuwa ni ipi. Sahaba kama huyu alitawala ukhalifa kwa muda wa miaka 10 na miezi 6 na masiku ambayo kwamba ni 5 na siku 4, na hadithi alizopokea kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hadithi 539, na aliwata mengi ya kukumbukwa kama kalenda ya Hijra, kutuwekea Waislamu kuwa tunao kalenda. Aliwata mengi ya kukumbukwa kama kuweka nyumba ambayo kwamba ni Baitul Mali. Aliweka mengi ya kukumbukwa kama kufutai miji kadha wa kadha, miji ya Fursi ambayo kwamba sasa ni Irani, kuna kina Kadisia na mengineo mengi ambayo kwamba sahaba mtukufu kama huyu alifanya. Katika hadithi yake aeleza kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama yaqul, nalimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie na ali zake anena. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake, katika mazungumzo yake ambayo kwamba Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alomnukuu, alomsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, Ni innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Hadithi mrefu, tushike zipande ziwili hizi. Innamal a'malu binniyati, hakika si lingine haya matendo yote wanaoyatenda waja, matendo haya huzingatiwa kwa nia, matendo haya hayasui mpaka kwa nia. Wa innama, na hakika si lingine, likulli mri'in ma nawa, ndakula mmoya katika binadamu yale ambayo kwamba amezoyanuilia, kwa maana kila mmoja atalipa kwa kadiri ya yale ambayo kwamba amezoyanuilia. Kipande cha pili, wa innama likulli mri'in ma nawa, ikawa ina maana mawili. Maana ya kwanza, kullu man nawa shay'an hasala lahu, kila amezonuilia kitu atakipata hicho kitu, fungu lake atalipata, thawabu yake, kiasi chake, kipimo chake atakwenda kulipwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya pili, man lam yanwi shay'an lam yahsul lahu, asonulia kitu basi huyu mtu hakuna chochote ambacho kwamba atakuwa unacho chenye kumpata mtu kama huyu, chenye kumnufaisha ikiwa ni katika manufaa. Na ikawa hadithi kama hii ni hadithi kubwa kabisa na yenye misingi ambayo kwamba yatosha Al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi kuweza kuifuatilia hadithi kama hii ni kielimu, ikawa yatosha kwamba milango 70 ya elimu yaingia hadithi kama hii. Ndio As-Sayyid Al-Hafidh Al-Habib Abu Bakar bin Abil Qasim Al-Ahdali katika chuo chake Mandhuma ya Al-Ashba'u wan-Nadhairi ya Al-Imamu Suyuti, ambao kwamba mandhuma kama yake hii ni ameiankua Al-Faraidul Bahiyya, akielezea zile kawaidi ambazo kwamba ni za fiqhi zaloelezwa na Al-Imamu Suyuti, ikawa amezieleza kwa mashairi, ikawa ameieleza kwa mpangilio ambao kwamba ni mzuri kabisa. Al-aslu fil umuri bil maqasidi ma jaa fi nassi al-hadithi al-waridi, ay innama al-a'malu binniyati wa huwa marwiyun an thiqati wa qalu dhal hadithu thuluthu al-ilmi wa qila rubu'uhu fajul bil fahmi wa huwa fi 70 baban yadkhulu an al-imam ash-Shafi'i yunqalu. Kuonesha kwamba hadithi kama hii kwenye milango 70 ya kielimu, hadithi kama hii yaingia. Kaida kama hii ya hadithi ambayo kwamba imezotolewa hapa, kaida ya fiqh kwenye hadithi kama hii ikawa yaingia, na ukaona kwamba hiyo nia yenyewe iliyoelezwa na ulamai kwa kuweza kufanya istimbati kwenye hadithi kama hii ziko sampuli mbili. Kuna nia ambayo kwamba yenyewe taarifi yake ni kasdul amali, kukusudia kitendo, wa iradatu, na kukitaka kile kitendo, wa mbiatu nafsi ilaihi, na ile nafsi ikawa yainukia kile kitendo, na vile vile ikawa lengo lake litahsili ma huwa mahabubun laha, kupatisha kile ambacho kwamba ni chenye kupendeza kwenye ile nafsi, fil hali, katika ulimwengu hapa, au fil maali, au katika akhira. Na wa huwa talabu ridhallahi ta'ala, na lengo lake ni kuzengea radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, watamau fi thawabihi, na kuwa na tamaa kupata thawabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wal khawfu min nakalihi, na kuwa na hofu na mapatilizo na adhabu za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sampuli ni ya kwanza, ikawa ulamai wameeleza nia kwa sampuli hii, nia kwa daraja hii, hukumu yake inakuwa nia kwa daraja hii inakuwa ni alwujub fi jamii taat, ni yenye kupasa kwa taa zote, taa ambazo kwamba ni yenye kupasa nia kama hizi. Tendo lolote ambalo kwamba ni la taa, la tajibu, haipasi tendo kama hizo isipokuwa kwa nia sampuli ya kwanza tulioieleza. Na sampuli kama hii ikakuwa vile vile za kuja annadbu, kuwa ni sunna. Ikiwa kitu mtu amekitekeleza, sura tutakapokuja kueleza ni kwamba kuwa kwa njia ya kwamba ni sunna, ni kwamba mtu atakapokuwa jambo, hii nia itawekwa kwa daraja ya kuhesabiwa kwamba ni sunna fi jamii mubahati, katika mambo yote yamezobihishwa, mambo yale yamezobihishwa ambayo kwamba ni halali, mtu atakapokuwa ni mwenye kutia nia, Basi atakuwa ni mwenye kupata thawabu. Na vile vile nia kwa daraja ya mambo kama haya yamezubihishwa ya halali, basi ile nia inakuwa ni sunna, wala awi kwamba ni katika daraja ya alwujub. Na kwa sampuli kama hii ni vile vile ikawa vile vile katarkil maasi, kama kuwata maasi, wal makruhati, kama mtu ataka kuwata maasi au mambo yamezokirihishwa na dini, ikawa mtu amekuwa ni mwenye kutaka kuyawata na akanuilia, basi kwa daraja hii ile nia itakuwa ni sunna. Na nia kwa sampuli hii sio ile sampuli ambayo kwamba elezwao na fukahai. Ile sampuli ile inayoelezwa na fukahai ni sampuli ni ya pili ambayo kwamba taarifu yake ni aniyatu, ni maana yake kasdul fi'li kasdu shay'i muqtarinan bi fi'lihi, kukusudia tendo na kukutanisha ile nia pamoja na lile tendo. Mtu akawa amekusudia tendo ikapatikana iktirani ya ile nia pamoja na ile tendo. Sasa nia kwa sampuli hii wa hiya allati yabhathu anha alfuqaha, ndio ile ambayo kwamba wafukahai katika zitabu za fiqh ukitefua ukiangalia utaona kwamba nia izungumziwao ni sampuli hii, sio hiyo sampuli ya kwanza, ndio ile elezewao na ulamai. Na tofauti ya hii na ile ya kwanza, ile ya kwanza kama hii ni, lakini tofauti yake ni kwamba hii ni nia daraja ya pili, kuwa kwamba ni tofauti na ya kwanza ni kwamba hii ni imtazat anha bikaidin huwa istihdaru dhalika alqasdi inda ibtidai alfi'li, ni kwamba ile ya kwanza na hii ya pili tofauti yake na kutofautiana na ya kwanza ni kwamba kile kitendo mtu anapofanya kuna sharti kwamba kiwe ile nia iwe itakuwa ni yenye kukutanishwa na kitendo. Na mara nyingi hawa katika ibada na makusudio yake inakuwa tamyizu libadati anil adati, kupambanua zile ibada na adati na mambo ya kawaida, kama iliyokuwa katika nadhmi ya huyo Said Abubakar bin Said Abil Qasim Al-Ahdali alipoeleza maksuduha tamyizu lilibada mimma yakunu shibhaha fil ada, makusudio yake ni nia ni kupambanua ile ibada ambayo kwamba wamefanana ibada kama ile yafanana na ada. Ili mfano ieleweke, utaona mfano kuna kuoga, tendo la mtu kuoga, ikiwa mtu yuaoga josho la faradhi, josho la sunna, josho la kujiburudisha, kile kitakachokumfanya huyu mtu apate thawabu ni nia, na akaweka taini josho analooga, ikiwa ni josho la ni kuoga kwake ni kuoga kwa sababu ya kuondosha janaba, ikiwa ni mwanamke kumaliza siku zake. Na pia vile vile kuna josho la sunna, mtu ikawa yuaoga, kwa mfano ni siku ya Idi ni sunna kuoga, ikawa ni siku ya Ijumaa, basi ile nia ndio itakayokuipa daraja kwamba ibada huyu mtu anaitekeleza ni ibada sampuli gani. Ama zitu zingine zote ambazo kwamba huyu mja anazozitekeleza akitaka kupata thawabu, zitu ambazo kwamba ni za mubaha, akitia nia kwa daraja ya kwanza tulioeleza, huyu mtu aweza kupata thawabu. Mfano wake mtu mathalan kula chakula chake, ikawa yuala kile chakula, lengo ni apate nguvu ya kufanya taa, lengo ni apate nguvu ya kumwabudu Mola wake. Mtu yualala usingizi wake, atia nia kulala kwake apate nguvu na afya ya kuinuka asubuhi katika kufanya ibada, basi huyu mtu kulala kwake kutakuwa ni kwenye kuandikiwa thawabu. Na ule aliolala tu akajitupa tu kwenye godoro akalala, atakuwa yeye una tofauti na huyu ambao kwamba aliokula chakula chake kwa nia apate nguvu ya kufanya taa, na aliopanda kitanda chake kwa nia awe ni mwenye kupata nguvu ya kulala kupumzika ili aweze kufanya ibada ya siku ambayo kwamba inayomsubiri nako ni kurauka asubuhi. Kwa hivyo ile nia ikawa daraja yake ni kubwa kabisa katika dini na kupambanua zile ibada sura watu wanavyozifanya. Mfano mtoto tutaona katika Safina, kitabu kitoto ambacho kwamba kitumiwacho, utaona kwamba kurukuu miongoni mwa sharti zake, utaona miongoni mwa sharti zake sura ilivyoelezwa haikusujudu, utaona kwamba wameeleza zile sampuli zake, wa adamu luhuwi bighairihi, kukosekane kupomoka kwa isiyokuwa kusujudu. Kwa maana lao mtu kwa kwenye swala akakusudia huyu mtu kwamba amesoma kiraa, pengine kiraa alichokisoma ni kiraa tu jambo kwamba ndani yake mna aya kusujudu, huyu mtu akaona kwamba kwenda kupomoka kwake akakusudia haswa kwamba aende sijda tilawa, mwida akisikilia kwenye haddu rukuu, huyu mtu akaona ajalie kwamba kule kurukuu ni kurukuu, iwe kwamba sasa hakuna Ile sijda aliyosujudu atake kuifanya, ama ile nguzo atake kuifanya kwamba ni nguzo nyingine, na ili yale alikuwa amenuilia huyu mtu kwamba yeye arukuu kwa sababu ya tilawa ndiyo nia yake, sasa ibadilisha ataka kufanya kwamba ni rukuu, basi hapa ikawa sheria yaeleza kwamba huyu mtu atoruhusiwa, bali itambidi arudi tena, asimame arudi tena kurukuu isiyokuwa hiyo, ambapo kwamba hii yote ni nia ndiyo yenye kuonesha kazi kama hii, ni mipangilio ya ibada, mipangilio yake na mipangilio ya watu kupata thawabu. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.